Basi. Ha?
Faslu.
Aha.
Yuhjaru bijununi ila ifaqati.
Tulizungumza masala ya hajiri, tukafahamu tu kwa ufupi ni mtu akiwa adaiwa na madeni mengi yameshinda mali yake, mali yake atafungiwa. Hii ndiyo hajiri. Na hiyo hajiri ya kufungiwa mali mtu ikawa hatafai kutumia, ndio ile izungumzayo mutlaqi tasarruf katika baadhi ya vitabu zingine kama Umda, nifahamu kukwambia hufai kununua au kumuuzia ila mtu ambaye kwamba ni mutlaqi tasarruf, aweza tu kutumia mali yake atakavyo. Hii ni sheria katika Uislamu kuwa wengine huwa hawaruhusiki mali yao kuyatumia sura atakao. Uislamu ni dini ya kutunga kila kitu. Kuna watu hawana akili kwa sababu ya wazimu. Kuna watu wana akili punguani kwa sababu ya udogo. Kuna watu wana akili zao na si watu sio vijana wala hawana wazimu, lakini hawana busara ya kutumia mali yao. Pia hawa wahujuriwa. Mfano ni mubadhir, yeye kipata pesa hutumia tu, hayui kufikiria, apatacho yeye kiingia mkononi tatumia tu, hata kama hana atakwenda kuzengea buya, anunue asonde buyu tu, au anunue sunflower zile kwi kivunta kiakia kivunta kiakia, hazishibishi, hazitambui utazeekeza hivi. Sasa tuangalie sasa kwa urefu kila ule ambaye kwamba ni mahjurun alayhi. Yuhjaru, huhujuriwa mtu bijununin, kwa sababu ya kuwa ni mwandawazimu, ila ifaqatin, mpaka azundukapo katika wazimu wake. Yani muradi ifaqa ni kurudi fahamu zake kamili. Mtu akiwa ni mwandawazimu katika sheria hufai kuamiliana naye, ila tu katika bei muatati pangine salama, lakini asiye mtu ni mwandawazimu kakuetea kitu ambacho kwamba hiki ni sharti mtu mwenye akili atumie. Mathalan, amekuletea hati ya shamba ataka kuuza, au hati ya nyumba ataka kuuza, au mali fulani. Kwa hivyo ukinunua kitu kwake, kile kitu hakitokuwa chako, kitabaki cha ule, sababu siku yoyote itakapokusimama kesi utashindwa. Naelewa? Ukinunua kitu kwa mwandawazimu, elewa kile kitu bado si chako, kimeingia mikononi mwako na pesa zimeliwa.
Naam.
Siku wakisimama wazee wake, jamaa zake, kwamba huyu amenyang'anywa na fulani, amenyang'anywa hii, ameuziwa, ameuza nyumba kwa fulani, na huyu ni mwandawazimu, sheria itarudisha ile nyumba kwake. Sasa kwako itabaki ni kudai pesa na umempa mwandawazimu. Ikiwa unazo takupa, hana, na ikiwa hataka takupa, hataki. Umeelewa? Utapigana. Umefahamu ikiwa? Kwa hivyo mtu atakayekuwa na akili yake, huyu ni mtu wa kisasa, lakini ikiwa ni mwandawazimu, huyu ni mahjurun alayhi, hufai kuamiliana naye.
Ila ifaqa, mpaka atakapokupata fahamu zake. Wasiba, na alokuwa kijana, ila bulughi, mpaka kubalighi. Alokuwa ni kijana, sawa ni mwanamume ama ni mwanamke, hufai kuamiliana naye. Umeelewa? Hata kama amesoma amesikia wapi, ni hodari kwa hisabu, ni hodari kwa mambo, kama namna tunaona jana wakevu wakevu siku hizi, lakini maadamu hayabalighi si amiliane naye. Sharia kwambia usiamiliane na kijana ila bulughi, mpaka abalighi. Na kubalighi bikamali 15 sana ni kukamilika miaka 15 kamaria, tena tahdidan, isipungue, ikizidi shauri yako, lakini isipungue. Huyu ndio waweza ukaamiliana naye. Umefahamu? Yani alizaliwa lini huyu? Alizaliwa tarehe 15 mwezi wa mfungo 4 yana mpaka tarehe 15 mwezi wa mfungo 4 alfu wangapi? 1400 wangapi? Tasikia 15
وخمسة خمسة خمسة 55.
Wa 55. Umeelewa? Hapo wewe ndio waweza utakuwa umetimia miaka 15 namna hiyo. Bishahadati, na itathibitishwa kwamba alizaliwa mfungo 4 mwezi 15 na kwa sasa amemaliza miaka 15, bishahadati adilaini, kwa ushahidi wa watu wawili waliokuwa waadilifu, khabiraini, waelewao mambo. Sio ushahidi tunakwenda kazingia watu huyu huyu huyu. Kwanza watu wawe ni waadilifu, isiwe ni mihuni mihuni majanki. Umeelewa? Haitoshi kuwa ni Waislamu, lazima wawe ni waadilifu. Kisa khabiraini, waelewao na mambo, wawaiwao wazee wake ni watu gani, na yeye huyu alizaliwa na wazee gani. Ifuatwe kila kitu kiwekwe muhakam. Hii ndio dalili ya kubalighi kwa mtu ya kwanza. Au khuruji maniyin, au kwa kutokwa na manii, kwa kutokwa na manii, au haidhin, au kwa kutokwa na haidhi. Manii kwa mwanamke na kwa mwanamume, haidhi kwa mwanamume, kwa mwanamke. Wa imkanihima, na kuwa kile atakachokudai kwamba ni haidhi ama ni manii imkinike kwa wakati atakaokuzungumza kuwa yeye ametokwa na manii au ametokwa na haidhi, iwe ni kwa umri wa kubalika. Na humkinika kweli kwa kijana mwanamume amebalighi kabla ya miaka 15, mwanamke amebalighi kabla ya miaka 15, bikamali, kwa kukamilika 9 sinina, miaka 9. Kijana mwanamke akikamilisha miaka 9 akadai baada ya kuwa ameingia katika mwaka wa 10 imeona haidhi, huyo tuweza kunena ni mkweli. Hata kijana mwanamume aweza kubalighi baada ya miaka 9.
Tegemea afya ya yule kijana, sababu kubalighi ni afya. Kama namna mwanamke kutokwa na damu ya haidhi si ya maradhi, ile ni ya afya. Bali mwanamke ikiwa mgonjwa huchelewa hata kubalighi kutokwa na haidhi. Umeelewa?
Naam.
Wayusaddaqu, husadikiwa tu mudai bulughin, alodai kwamba yeye amebalighi, biimna'in, kwa kutokwa na manii, au haidhin, au kwa kutokwa na haidhi. Walau fi khusumatin, hata kama ni katika utesi, kumetokea kesi fulani, huyo akadai kwamba mimi tayari nimebalighi, akatae lolote. Kama ni mwanamume akaona mimi nimepata haidhi, nimeona manii, ni mwanamke akaona mimi nimeona haidhi. Lakini tuangalie zile nyaka, kuanzia miaka 9, amemaliza miaka 9 sasa, huku huyu akipanda kena mimi nimebalighi, basi atasadikiwa bila ya kufunguliwa nguo kuangaliwa. Mmefahamikiwa? Bila ya nini? Idh sababu la yu'rafu, haiwezi ikajulikana ukweli wa kuwa yeye amebalighi, illa minhu, ni yeye mwenyewe. Na wala hatuwezi kunena au amenena namna hii kwa sababu ya hii kesi ziliyoko. Haiangalii ni wakati wawezekana, haiwezekani. Sasa lingine lote atakalokulinena, maadamu medani balighi, atakuwa na makosa ni yeye, si nyinyi. Wanabtu al-anati al-khashina, na alama nyingine ni kule kumea nyee ana za kinena. Atakaye kuwa amenyoa amekuwa na nyee nyingi, bihaithu, kwa namna tahtaju, itahitajika ila alhalqi, mpaka zingine kijembe anyoe. Huyo atakuwa ni moya katika alama za kuwa yeye amebalighi. Lakini hii fi haqi kafiri, kwa upande wa mtu kafiri, dhakarin, mwanamume au untha au mwanamke. Hii wanabtu al'ana ni nini? Ni mubtada. Fa'ili wake nini? Amaratun ala bulughi, yani habari yake ndio. Na kule kumea nyele nzito, kwa kuwa uzito wake haziwezi ila zinyolewe, hii kwa haki ya mtu kafiri mwanamume au mwanamke, amara ni alama ala bulughihi bisinni, kunena mimi nimebalighi kwa kupitia miaka. Au alihtilami, lingine la kubalighi ni kuota. Kuota, akaota kwa yeye amelala na mwanamke, akaona ameinuka asubuhi nguo zimeambatana ambatana, basi pia ni alama ya kwamba mtu amebalighi. Wa mithluhu, na mfano huu wa kuota, waladu, kijana, man wa mtu ambaye kwamba juhila Islamu, hakujulikana Uislamu wake, kijana cha mtu ambaye hajulikani Uislamu wake.
Kijana hii si mudhafu ilayhi, sio waladu man juhila islamu. Hii man itakuwa ni naati. Wa mithluhu, na mfano wake, waladun ni kijana. Man, kijana ambaye kwamba unaona juhila islamuhu, haujulikani uislamu wake. La, si alama hii ni man ya kijana ambaye kwamba udima amekosekana, man yaarifu sinahu, aiwao nyaka zake. Ikiwa kijana ni Muislamu lakini hakupatikana amuiwao nyaka zake, hii haitukuliwi kwamba ni alama hii ya kumea mavuzi. Mefahamikiwa? Waqila yakunu alamatun fi haqqi almuslimi pia aiwa, huku kupatikana amekuwa na manywele mengi pia itakuwa ni alama kwa upande wa Muislamu pia. Wa alhaqu bil'ana, na wanazuoni wamelahikisha, yani wamefananisha al'ana, hizi nyele ambazo kwamba zenye kumea chini, ash-sha'ru al-khashinu, wakati tayari akiangaliwa ana nywele nyingi zimezokete fil ibti, katika kapwa lake. Umefahamikiwa? Pia zitachukuliwa hii ni alama ya kwamba tayari huyu ameshabalighi. Sasa hizi ndizo alama za mtu kubalighi. Wa idha balagha as-sabiyu, na wakati itakapokuwa amebalighi kijana, rashidun au rashidan, ilhali ana uzuri, yani uzuri wenyewe ni wema, ameinukia mtu mwema. U'tiya malahu, mali yake atapewa. Warushdu, na hiyo rushdi, salahu dini, ni kuwa ameinukia dini yake, aifanya sawa sawa, afuata dini yake sawa, hakuinuka na uhasharati wa nyunga wala bangi wala mambo mengine machafu machafu. Ameinuka ni kijana saleh, ndio Rashid. Ndio katika Qur'an imekwambia ile wabtalu yatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, mkimtambua huyu kijana uko sawa, basi mpeni mali yake. Bi an la yaf'ala, ni kwamba amekulia hafanyi mahraman ya haramu, yubtilu, yenye kumuondoshea adala, uadilifu. Aweza kijana lakini kuna kuwa yeye bado tutaweza kunena ni kijana swaleh, hasumuoni na magenge ya mabangi wala magenge ya nini na nini wala kuingiaingia utotoni. Pengine unayo mambo fulani fulani, lakini kwa siri siri mwenyewe umefahamikiwa, ile haidhuru. Lakini muhimu ni kwa ameinukia ni mzuri, bi an la yaf'ala mahraman, hafanyi la haramu, yubtilu, lenye kubatilisha adalata, uadilifu, min irtikabi, kama kuwa kufanya madhambi kabira makubwa, hana madhambi makubwa, au israrin ala saghira, wala hakukakamaa katika kufanya madhambi matoto matoto siku zote, ikawa yeye na mipangilio yake fulani aifanya.
Maa adami ghalabati taatihi maasihi, pamoja na kukosekana kushindwa toa yake na maasia yake. Umeelewa? Yani isiwe maasia yake yatakuwa ni mengi kuliko toa yake. Ndio hii. Meinuka ni kijana mzuri, una sharati wa vijana, lakini hana matezo mpaka ikawa saa zote tutamuona katika makosa makosa tu. Na hii wazee tutawaiwa vijana zetu eh? Wa bi an la yabdhira, pia na kwa kumuona kuwa la yabdhiru, hatupi, afanye tabdhiri bitadyi'i almali, kupoteza poteza mali yake tu, na hapotezi mali yake. Simuoni kwamba hiyo mara amenunua sahihi, mara amenunua hiki kisa ile mpe fulani, manake maona unazozipeni tatu fanya kazi. Pengine yuzi alikwenda akapata police station moja, akawa yeye ni watu kuvutisha, akapata pesa za kutosha. Sasa tena kiaye ikawa ni kuchukua magengi, wakaenda mahoteli, wakaenda wapi, unafahamu? Ile ndio tabdhiri. Bihtimali, kwa kuonekanwa na kuwezekana, ghabnin fahishin, kuhadaka kulikuwa kuovu, fil muamala, katika muamala wake, wa infaqihi, na katika kutumia kwake, walau falsan, hata kama sio pesa za dhahabu. Yani zamani kwa pesa zikitumika dhahabu, lakini sehemu nyingine ilikuwa huweza kutumia pesa zingine. Ile dhahabu na fedha sasa ikiwa kipimo kikubwa, ndio utakuwa na kipande cha dhahabu saizi fulani ambacho kwamba chajulikana gharama yake ni kadhaa. Lakini ikiwa una haja ya kutumia kwa kununua kwayo na nini, utachukua dhahabu kwenda kununua kwayo, wala hawaji. Kuna pesa zake zile za shaba ndio hutukua ukaenda ukinunulia vitu kama hivyo. Sasa itakapokuwa yeye akifanya kazi na watu hadaiki, umefahamu, itakuwa huyu si mubadhir. Walau bighabnin, bihtimali ghabnin fahishin, kuwezekana kuhadawa sana, fil muamala, katika muamala wake, wa infaqihi, katika kununua kwake, kwenda kutoa pia watu pengine tapenda kutoa sadaka lakini hatoi sadaka ya kuzidi zipimo. Ye kila siku kaona gengi saa kadhaa, twendeni wapi leo haya hoteli fulani, wapi leo kesho, jamaa umpangia hoteli fulani, na jamaa kuona mvuya hawazibi wata sitoboke. Walau filsan, hata kama ni pesa, ikawa yeye atatumia fi mahramin, katika mambo ya haramu, hii itakuwa imeonyesha bado huyu hayawa. Wa amma sarfuhu fi sadaqati, ama kutumia mali yake katika kutoa sadaka, wa wujuhi alkhairi, na katika mambo mazuri, wal mata'imi, ama mwenyewe huilia uzuri, hula mwenyewe hatukui magengi, lakini kila ukimuona yeye kutukuzia samaki kiasi fulani, au kwa hiyo nyama, ikiwa ni tee, ikiwa ni nini, kiasi ambacho kwamba mwenyewe apenda kuistaresha, ile haiambii mbaya.
Walmalabisi, mavazi, walhadaya, na kuwapa watu ambao kwamba wamezomhusu, allati la taliqu bihi, japokuwa ni si kama yeye afanye kama hayo, lakini afanya kwa njia ya kheri. Falaysa bitabdhiri, hii si tabdhiri. Wa baada ifaqati almajnuni, sasa huu kijana tumezungumza akibalighi, atarudishiwa pesa zake. Sawa, ikiwa yeye anazo pesa, pengine alizipata wakati alipokuwa mtoto, yake alimwekea, akamaliza, akampa akaunti yako hii, umeelewa? Au pengine mmoja katika wazee wake alikufa akarithi mali yako haya, umefahamikiwa? Wa baada ifaqa, na baada kuzundukana almajnunu, wa bulughu sabii, na ule kijana pia kubalighi, walau bila rushdin, hata kama si rashidi, mwandazimu umepata fahamu lakini si rashidi. Kijana amepata amebalighi lakini si rashidi. Hawa kitu cha kwanza yasihu alislam, tutanana ni muislamu sahihi. Wakati alipokuwa ni mwandawazimu na wakati alipokuwa ni kijana, huwa yeye hayawa na lazima ya jambo lolote katika ibada, ila tu ni kufundishwa. Kama kijana tumfundishe, tumlazimishe, kama tumezoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana kama miaka 7 amrishwe kuswali, na sisi kuswali tu, bali kila jambo zuri mfundishe kijana, na mfundishe, sio mpeke msikitini kaenda kafanye fujo. Na sisi upenda jana tuwatukue watu msikitini, watu watamani kuswali, wakeze kuterekeshana kiteka. Hii sio. Mfundishe, ukiingia msikitini fanya kadhaa, fanya kadhaa, wala usifanye fujo, fanya nini, usifanye nini. Mfundishe, hapa ni mahala pa ibada. Unafahamu? Badala ya kumchukua kijana henda mbio kule kirudi huku, watu huswali ni shati zimewatoka, na wengine ni wakali baridi ya biso zimewapanda. Lakini aweza kumpiga kama akapiga mayowe pale, kadangana katatana. Sasa kijana umfundishe kila suri wakati miaka 7, hata swala si tu, na kila jambo la haramu pia umwambie libate, fundisha asitezee zitu zisofaa, asifanye jambo lisilofaa, asende mahala pabaya. Manake mzoezi ule Uislamu ainukie na mambo ya Kiislamu, sio mpeka msikitini madrasa tusoma, lakini hutakiwa uswali, huyu aswali wewe tu lako kuma kwani madrasa yo nini? Kuna fujo yo nyumbani. Kwenda madrasa hazijafunguliwa hizo madrasa, kwani zimefungwa? Si skuli, madrasa pia nazo zimefungwa. Na kimuona ile fujo limebakia pale nyumbani. Watalaq, na talaka ameze kubalighi, ameze kuwa si mwandazimu tena, ikitoka talaka itapita, hata kama ni siku ile ile ya Jumatatu. Umefahamikiwa? Meitoa talaka, mebalighi yana au yeo asubuhi au kesho alfajiri, tumethibitisha kwamba huyu mebalighi, ima kwa namna yoyote zile ambayo kwamba tutakubaliana kwamba amebalighi au amekuwa hana wazimu tena, tutamhukumu ni Muislamu la kwanza, na atakalo kulifanya litakuwa liko ndani mwa zipimo. Hata akiwata mkewe tamwambia talaka imepita.
Walkhulu. Wakadhaa pia atasarufu almali baada rushdi, kutumia mali yake baada ya rushdi atafaa. Wa waliyu sabiyu abu, wa waliyu sabii abu, walii wa kijana mdogo ni baba. Adlun fa abuhu, baada ya baba ni babake. Wa in ala fawasiyun, kisa ni yule ambaye kwamba atausiwa. Zamani kulikuwa na kawaida watu wakiwaweka watu ni mawasii. Mfano, mzee alikuwa mgonjwa akayua kwamba mimi pengine naweza mmelala hapa hiyo ngapi sinuki na maradhi wana upanda na maradhi haya yaweza kuwa ni ya kawaida, basi naweza nikamwambia ndugu yangu au jirani yangu au mtu ambaye kwamba ni Muislamu mwenzangu tu, nimeweza muona asili, mimi kama Mungu amenikhtari huyu mwanangu, wewe ndio utakuwa wasii wake. Mfahamu, nimehusia wewe ndio msimamizi wake. Basi kiondoka wewe, kijana atakuwa simamiwa na ule. Masala mengine usiyapenge, usiyarudishe kwanza, likitokea kesi utahukumu. Umefahamu? Lakini lile jambo limefaulu. Kunena namna hiyo kwa imefaulu. Siku ukifa ule kijana tamsimamia sisi, pengine mimi, ndugu yangu, mwingine ni nani ni nani, ule tunaweza kukubaliana, huyu ndiye atakuwa ni wasia, naweza na baba. Nafahamikiwa? Akitimiza fahuwa, akitotimiza mkesi hiyo sasa itasimama aina nyingine, lakini kwanza litakuwa ni kuangaliwa ule. Faqadhi baladil muli, ikiwa wasii haikupatikana basi atakuwa ni wali wake ule ni qadhi pale ule kijana huko. In kana adlan, ikiwa ni mwadilifu, aminan, mwaminifu. Fa in kana maluhu, ikiwa mali yake yule kijana bibaladin akhara, yako mwingine, fawaliyu malihi, wali wa mali yake qadhi baladil mali, itakuwa ni qadhi wa mui ule mali yake yule kijana yako ndiye mwenye kusimamia mali yale. Fi hifdhihi wa bai'ihi wa ijaratihi, yeye ndiye atakayekuwa ni mwenye kuyahifadhi, yeye ndiye mwenye kuweza kuuza kukiwa kuna kitu chataka kuuzwa, yeye ndiye atakayekuwa mwenye kuajirisha kikiwa kuna kitu chataka kuajirishwa. Inda khofi halaki, pale kutokea hapo hatari ya kuharibika yale mali, basi kheri yazanywe, pesa ziwekwe ndani ya account hiyo, itafanywa na kadhi. Fasulahai baladihi, hakuna basi kutaangalia watu wakiwa wema katika moyo. Huyu kijana babake amekufa na una mali na nini na nini na nini, na hakuna mtu wa kusimamia hii kazi, basi wewe itukue hii kazi umsimamie huyu kijana namna hiyo.
Naomba kwamba one more.
Naam.
Naam,
Naam.
katika sehemu ambayo tumesoma jana hapo, kuna sehemu sijaipata kidogo,
Haimo.
sijaipata yani hapo mchanganya kidogo kwenye mafumo
Nimefahamu basi au haipata?
na
Huyafahamu au haipata?
sijaifahamu.
Wapi?
Aliposema la yuzawiju alqadhi in adhara mujbiru min tazwijiha bikufin ayyanatuhu wa qad ayyana huwa kafa'an akhar kuf'an akhar ghayra
Kufan. Muayyin.
muayyanaha wa in kana muayyanahu duna muayyanaha
Wa in kana hiyo inni ghaya
wa in kana
muayyiniha ay muayyinuhu duna muayyiniha. Japo imekuwa hapo
kuna kilima hapa mbele
hata
kafa sijui nimeandika.
kafaatan duna muayyiniha duna muayyinihi kafaatan.
Napo sijaelewa mafumo.
Tumenena qadhi
Ndio.
wapi furu furu sio furu.
Naam.
Sasa katika furu'i zitakazokufuatia katika mlango huu, ya kwanza ni hili: qadhi tumenena una uwezo wa kuozesha wakati baba uko, ikiwa baba hataki kumuozesha binti yake, na binti kuna mwanamume kufu ataka kumuoa, kadhi baba hataki tu aolewe.
Ndio. Nikataa.
Nafahamikiwa, pengine wenyewe wazee hawaelewani namna hiyo namna hiyo namna hiyo, basi kadhi aweza akaozesha.
Ndio.
Lakini kadhi huyu huyu kwa kosa hili hili aweza akawa haruhusiwi kuozesha. Ndio hii furui ya kwanza. Hawezi kadhi kumuozesha binti wa mtu ambapo ule mtu mwenyewe baba hataki kumuozesha ule mume mke amtakaye. Kwa nini? Kwa sababu mimi kama baba nimemwekea mume nimuozeshe huyu, mfahamikiwa?
Ndio.
Lakini yeye ule ni mtakao mimi hataki. Tutauliza kuna makosa gani amtakao yeye, wewe humtaki na wataka kumpa yeye na kwamba mwenyewe hamtaki. Tutaangalia kisimamacho pale cha kuweza kufanya kadhi ruhusa ni kwamba huyu baba ataka kumuozesha mume ambaye kwamba si kufu, kadhi ataingia.
Ndio.
Lakini baba ataka kumuozesha mume ni kufu yake, ila tu ni kwamba mke mwenyewe hakumpenda. Nafahamu huyu ampenda yeye ni kufu tena humshinda ule, lakini maadamu ule ni kufu na huyu ni kufu, huyu hataki kama baba, huyu baba hamtaki, taozesha. Baba atakuwa na nguvu, kadhi tamba usiingilie kazi. Hii ndio maelezo. Sasa tukienda kwenye tafsiri, la yuzawiju alqadhi, qadhi hawezi kaozesha, in adhala mujbirun, kama baba mujbiri amekataa, min tazwijiha, kumwozesha binti yake, kufbi kufin, mume ambaye kwamba ni kufu, lakini ayanatu, amtakao ni yeye binti.
Waqad ayana, na wakati baba mwenyewe amemuainisha, huwa yani baba, kufan akhara, mume mwingine ambaye kwamba ni kufu, ghairi muayiniha, siye ule ambaye kwamba binti ndiye amezomkubali. Wa in kana, hata kama atakuwa muayinihi ule wa baba duna muayiniha, si kama ule amezoainishwa na binti. Binti wake alikuwa ni aula zaidi. Umefahamikiwa?
Ndio. Kafaa.
Kafaa duna muayiniha kafaa, kufu yake huyu ni bora kuliko ule.
Kafaa.
Wala yuzawiju ghaira al-abi.
Tayari ya kwanza.
Tulipita mbele hapo.
Thumma.
ثم إن لم يوجد ولي ممن مر.
Thumma in lam yujad waliyun mimman marra, ikiwa kumekuwa hakuna wali, mwanamke ataka kuolewa na hakuna wali yoyote, si wa nasaba, si wa walai, si wa ukadhi au naibu ya kadhi, hakuna. Umefahamikiwa? Fayuzawijuha, atakaye kumuozesha binti kama ule, muhkamun adlun, mwenye kutukuliwa awe ndiye hakimu, lakini awe ni mwadilifu. Tutaangalia, hatuna kadhi hapa katika kijiji chetu mfano, na huyu binti mwenyewe ataka kuolewa, hakuna walii wake. Sasa sisi watu wa kijiji au sisi watu wa binti huyu atakaye kuolewa, tutamwangalia mtu ambaye kwamba ni mwadilifu katika kijiji, tumwate hiyo kazi ifanye. Si kadhi wala si naibu alqadhi. Umeelewa?
Ndio.
Na namna hini lau imetokea harusi katika safari, tumepanda gari, gari imeharibika, imekuwa mkulaliwa kijijini mahala mwituni, kwenye kijiji kidogo kidogo yao. Sasa kuna jana wake pale, kuna jana wanaume, imekuwa sasa kila mmoja ingia mahala pa kuistiri, mvua unyeshe.
Naam.
Sasa kutafanywa sasa, ni kazi itakuwa ni hiyo, ni kuteuliwa mtu fulani yeye atufungishe ndoa kama ile ya iliyofanyika ule dudu siku ile.
Talaka.
Fayuzawijuha muhkamun adlun hurrun walathu, ambaye kwamba ule mwanamke amekubaliwa awe ni wali wake, maa khatibiha, pamoja na ule mumewe, ambaye mwanamke atachukua amri yake ampe ule, na khatibu wake atampa muhkami, liyuzawijaha, ili ule mwanamume kadhi wake pia huyu aweze kumwozesha ule binti minhu, kwa ule mume. Kwa hivyo ikiwa mko safarini na imetokea matatizo kama hayo, basi mwaweza mkamwangalia mmoja katika nyinyi, ikawa yeye ndiye atakuwa ni kadhi aozeshe, maadamu hakuna wali. Wa in lam yakun mujtahidan, hata kama si mujtahidi pia, lakini muhimu ni kwamba ni mtu mwema. Wala thumma qadhi.
Naam, ustadh.
Naam,
Sasa kwa hukumu hiyo si itakuwa kama tumefuata madhhabu ya Imamu Abu Hanifa kwamba mwanamke mwenyewe ndo ambaye ametoa idhini kule kuposwa,
Kosa mtu kutaka yeye mwenyewe ama kutoa idhini.
kule kuolewa, kutoa idhini kule kuolewa.
Mwanamke mtatoa idhini kwa leo hata kama una wali wake, hawezi kuozeshwa bila idhini yake.
Yani kwa hukumu hii kwamba.
Madhhabi ya Abi Hanifa ni mwanamke huiozesha mwenyewe. Tasimama na mwanamke na mashahidi haya, mimi nimekuoza nafsi yangu na mimi nimekuoa, na mashahidi hao wawili. Thumma qadhi, kisa kutaangaliwa qadhi, walau ghaira ahli, japokuwa si wake, si wa pale. Ikiwa kadhi hako au uko lakini si wa pale, hawezi kwenda mimi maadamu ni kadhi wa amu, na sisi tumeharibikiwa na safari tukiwa Marereni, awe yeye ataka kuozesha, aozeshe. Taozesha yule muhkami ulionaye sisi kwenye gari, umefahamikiwa. Na ikiwa sasa ndani ya gari hakuna mtu mwadilifu, hapo ndio tutaangalia ikiwa kuna kadhi wa Mambrui wa wapi wa wapi. Wa illa yakun ahli, hata kama ule kadhi mwenyewe walau ghairi ahli, hata kama ule kadhi si ahli ya kuozesha, lakini tutampa hiyo kazi. Wa illa, ikiwa si namna hiyo, fayushtaratu kaunu almuhkami mujtahidan, yani wa illa, yani ikiwa kadhi aliyoko si ahli, tutampekea sharuti yule ambaye kwamba atakuwa ni muhkam kuweza kuozesha, awe ni mujtahid. Tumeelewa?
Bado kidogo.
Tuko ndani mwa safari, tumelazimika kushuka kijijini fulani, tuketi tungoje gari yetu itengee, imeagizwa spare na itakuwa ni kulala hapa.
Ndio.
Sasa kukawa kuna baadhi ya au kuna mwanamke hana mume, kazungumza naye kanikubalia nioa. Ona sasa wazee wako wako wapi? Hawapo. Hapa kadhi uko wapi? Hako. Umefahamikiwa? Sasa nitaangalia mmoja katika sisi, kumbe haya tuozeshe. Umefahamikiwa? Maadamu hapa mahala tulipo kadhi wa hapa hatumuisi kamwe, na usiku hungia utaondoka hunu usiku, na hili jambo limesimama ni kheri, ifanywe. Umefahamikiwa? Sasa ule atakayekuozesha, ikiwa ndani ya gari kule hamuna mtu kadhi, basi ataozesha. Lakini ikiwa kadhi uko, lakini huyu muhkami atakuwa na nguvu zaidi ya kadhi. Umefahamikiwa?
Na itakuwa sasa huyu muhkami, lakini awe atakuwa na power ya kuweza kumshinda yule kadhi, akieta sulifu tambe wetu tumekutuja kwa sababu ya kadhaa. Umefahamishiwa? Kwa mfano namna hiyo. Hii ni masala si sana kutokea, lakini lao itatokea basi mtamkomesha yule kadhi asiende akapiga makelele na kuona watu ni dharau, mimi ni kadhi, kwa mimi ni kadhi wa amu, ni kadhi wa amu, lakini si hapa. Kama tumevyoeleza, kadhi atahukumu au ataozesha katika wilaya yake,
Kwa hiyo je, swigha atakayotumia pale yule ambaye tumemchagua atatumia swigha gani?
atatumia sigha ya kuozesha mwanamke aliyempa idhini. Naam, naam. In kana alhakimu la yuzawiju illa bidarahimi. Sasa mahakimu wako lakini walafi, ukimwambia kuna harusi hadi ile hiyo ingia. Huyu hakimu sasa haozeshi mpaka apate mapeni, kama hadatha alana, ndio yaliyoko sasa. Fayatajihu la yekelea anna laha, kwamba huyu mwanamke ana uwezo antuwalia adlan, amwangalie mtu mwadilifu mwingine amwambie niozeshe bwana, mimi sina senti za kutoa. Maa wujudi, na huku hakimu uko, lakini hakimu mwenyewe huyo taka kuramba mbele. Wa in sallamna, ingawa tumekubaliana kisheria annahu la yanazilu bidhalika, ule hakim hatauzulika kwa kufanya hayo, lakini yeye amekataa kuozesha mpaka ashike ne? Basi naangalia mwingine. Wa in sallamna annahu la yanazilu bidhalika, ingawa tumekubaliana kwamba asiuzuliwe yule kadhi kwa sababu ya kutaka mapeni. In alima muwallihi, wakati atakapokuwa ule mtawalisha yeye, dhalika minhu hala tawliya, wakati pale amwambia hapo fanya, atakapokuwa ameiwa huyu hataki hili ila kwa hili, basi aweza kumsimamisha mtu mwingine. Intaha. Walau watia fi nikahin bila nikah bila waliyin, walau watia akingiliwa mwanamke au wataa mwanamume, walau wataa atakapokuwa ameingilia mwanamume, kumngilia mwanamke aliyemuoa fi nikahin bila walii, wa nikaha isokuwa na walii, kaanzawajat nafsaha, kama kwa ule mwanamke ameiozesha mwenyewe. Walam yahkum hakim bisihhatihi, na hakim hakuna alahukumu kwamba ile nikaha itakuwa ni sahihi, wala bibutlanihi, wala kwamba imebatilika. Lazima huu maharu mithli, itamlazimu ule mwenye kuoa kwa nikaha kama hii ambayo kwamba si ya kukubalika kwa sababu haikuwa na walii, itamlazimu alipe mahari mithli duna musamma, sio ile itakao kuzungumzwa. Lifasadi nikahi, sababu nikaha itakuwa ni fasid. Mtu alioa nikaha ambayo kwa madhhabi ya Shafi'i haikubaliwi. Twende hapo sasa, mmefahamikiwa? Sasa akamngilia ule mke, itamlazimu amlipe mahari mithli, maadamu hakuna alokubaliana naye yule nikaha kwamba huyu ameoa bila ya wali. Nafahamikiwa? Itamlazimu alipe mahari mithli Sio alipe musama, sababu ndoa yenyewe ni fasid. Umefahamikiwa? Ndio hiyo hukumu fasid al-uqudi.
إذا صدر
Watalipa ikiwa kuna kulipa, watalipa kama yasa. Wayuzaru, imekwisha hiyo. Wayuzaru, na atatiwa adabu bihi, kwa mtu yoyote ambaye kwamba amemngilia mwanamke kwa nikaha isiyokuwa na walii, mfano mmoja niono, au kwa nikaha isiyokuwa na mashahidi.
na walii.
Manake kuna kwa Imam Malik nikaha si lazima mashahidi. Umefahamikiwa?
Nne.
Sasa ikiwa yeye amefanya hilo, ameoa na akiua kwamba mimi nimefanya makosa na aiua makosa haya, mimi nitakuwa nimemkosea Mungu, japokuwa anayo nafasi ya kugeuza, lakini utamhada Mungu wa fikira zako. Ni kama namna umeoa bila mashahidi. Ukiwa waiwa mimi nimeoa bila ya mashahidi, utaoa yeye bila mashahidi, au nimeoa bila ya walii. Itikadi yako sio kwamba umemfuata madhhabi ya Abi Hanifa au umemfuata madhhabi ya Imam Malik. Wewe huo mimi nimetaka kupita kijongojongo tu, manake nionekane nimeoa lakini sikuoa. Itikadi yako ni haramu. Umefahamu? Utapata adhabu. Umeelewa? Lakini sio wayuzaru bihi, ataaziriwa, yani atatiwa adhabu. Mu'takhidu taharimihi, kwa mtu ambaye kwamba ana itikadi mimi adhabu nitamuoa mwanamke bila ya walii itakuwa ni haramu, lakini wayasqutu anhu alhad, hadi haitompata kwa sababu kuna kauli ya wanazuoni wananao hufaa kuoa bila ya wali.
Wali.
Hadi Hasan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إن الله